Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa saba wakiwa na nyara za serikali, meno matatu aina ya mnyama izaniwayo kuwa ni tembo, na wamekamata wakiwa na pombe haramu ya moshi kiasi cha lita 135 na mtambo wa kutengenezea pombe ya moshi. Watuhumiwa watatu wamekamatwa wakiwa na dawa za kulevya zidhaniwayo kuwa ni bangi kiasi cha kete 13. Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili wanaojihusisha na wizi wa mifugo wakiwa na ng'ombe 13 zenye thamani ya shilingi milioni 10 walizoiba kijiji cha Uruwila wilaya ya Mpanda na kuzificha huko wilaya ya Mlele eneo Inyonga. Vile vile tumewakamata watuhumiwa 14 wanaojihusisha na matukio ya mauaji wakiwa na silaha ambazo ni vipande vya nondo, panga, visu pamoja na virungu wanavyotumia katika kutekeleza uhalifu huo.
Mtazamaji wa Nyanja TV, tupo katika ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Katavi ambapo tumekuja kujionea juhudi za jeshi la polisi ambazo zimekuwa zikiendelea katika mkoa huu kuhakikisha kwamba uhalifu unatokomezwa. Nikiripoti kutoka katika mkoa wa Katavi ni Laurent William wa Nyanja TV.